Salimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mbele yako tena hapa ni Abeli Shiliwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba niseme tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waislamu mnazaliwa kila siku na kuna wengine ambao mnajifunza na kusikiza hoja za Waislamu wenzenu sasa na mnatembea nazo, mnakuja kuwauliza Wakristo maswali kama hayo. Hoja kubwa ambayo mko nayo ni kuhusu Biblia, kwamba je, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na mnakuwa mnauliza sana alipewa nabii au mtume gani Biblia, kwa kuwa mnaamini kwamba Qur'ani alipewa Nabii Muhammad. Lakini kwa Muislamu mwenye akili timamu, Muislamu ambaye ni mtafiti na Muislamu aliyeisoma vizuri Qur'ani, hawezi kuuliza hili swali, kwa sababu Qur'ani mnaosoma Muhammad kapewa imechukua taarifa nyingi na Biblia. Yaani Biblia kama isingelikuwepo, hata hii Qur'ani pia na yenyewe isingelikuwepo. Kwa hiyo Biblia ni mwalimu na Qur'ani ni mwanafunzi ambaye amejifunza humo ndani na yeye akaenda kuwafundisha watu wengine. Yaani huyu aliyekuja kuifundisha Qur'ani alianza kwanza kujifunza kwenye Biblia na yeye akaenda kuwafundisha watu wengine. Yaani sawa na mtafiti ambaye anatembea sehemu mbalimbali, anajifunza vitu kadha wa kadha na yeye anaamua kuwapelekea watu wengine hiyo utafiti wake huo. Na uzuri Qur'an nachokipendea mie, inajiweka wazi kwamba yenyewe imechukua mambo haya kutoka sehemu mbalimbali. Mfano, ukisoma hii Qur'ani sura ya 26 aya 96 inasema hivi: wa innahu la fi zuburil awwalin, na bila ya shaka haya mnaambiwa humu kwenye Qur'ani yamo katika vitabu vya kale. Haisemi kitabu, inasema vitabu vya kale. Neno vitabu maana yake ni wingi wa vitabu, na Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani Biblia ni wingi wa vitabu. Inaposema Qur'ani wa innahu la fi zuburil awwalin, kwamba bila shaka haya ambayo mnaelezwa humu ndani ya Qur'ani yamo. Yamo wapi? Katika vitabu vya kale. Inakupa taarifa kwamba yenyewe imeachukua kutoka huko. Sasa wewe unapuuliza swali Biblia kapewa nani, hali ya kuwa Qur'ani imechukua maneno mengi sana kutoka kule. Wewe unakuwa una kitimamu kweli? Wewe unakuwa unajielewa? Kwa sababu huyu unasema amepewa Qur'ani hii, amepewa nini? Amepewa maneno.